Lakini Shona, mimi nimefiwa na mama yangu mwezi uliopita. Nahisi nitakuwa namkosea sana kufanya kazi ya hivi. Alinilea katika mazingira bora sana. Nilimwambia Shona. Sawa, alikulea katika mazingira bora, lakini hakuacha msingi wowote. Laiti kama angelikuachia msingi, basi usingekuja huku kutafuta maisha. Hata mimi mama yangu nimemzika miezi michache iliyopita huko Kilimanjaro. Nimerudi sababu hii ni kazi inaendesha maisha yangu. Maneno ya Shona yalinikata kauli. Niliona napaswa kukubaliana na kila hali halisi. Japo bado tumaini langu lilikuwa kwa Masonjo alionileta Dar. Kulikuwa na nguo zilizokuwa mle kwenye chumba. Alinipatia nivae. Nilijitahidi kukataa, lakini aliniambia hakukuwa na sababu ya kutoka Tabora kuja Dar. Ni bora ningebaki tu Tabora. Basi nilizichukua nikabadilisha. Sikujiangalia mara mbili. Yaani chupi ilikuwa ikionekana. Nguo zilibana na kushika mwili wangu. Kila kiungo kilijichonga. Kibaya zaidi, aliniambia nisivae sidiria. Shona, hivi siwezi kusema ukweli? Nitaweza vipi kutembea hivi jamani? Mbona wanipa wakati mgumu hivi? Nilisema. Shona alicheka sana. Kabla hata hajaongea chochote, aliingia Mumtaza. Yupo tayari? Aliuliza. Ndiyo bosi. Haya, akaanze kazi, alisema, kisha alijitupa kwenye sofa akiwa anakohoa. Ningefanyaje unafikiri? Nilitoka na Shona bila ubishi wowote. Ila nilikuwa navutavuta nguo zangu ili zisinichonge hapa mbele kwa bibi. Siku hiyo ndiyo ilikuwa siku yangu ya kwanza katika maisha yangu ya kufanya kazi ya ubaamedi. Nilikutana na vikwazo vingi, ikiwemo kushikwashikwa, lakini nilijitahidi kukwepa kadri nilivyoweza. Saa 12 walikuja wengine. Mimi na Shona tulirudi nyumbani kupumzika. Nilipewa 10,000 kama pesa ya siku ya kazi. Niliiweka pembeni ili ikitimia pesa ya nauli niondoke zangu. Umeionaje siku ya kwanza kazini? Aliniuliza Shona. Nzuri tu, nilisema, kisha nilitoa tabasamu feki. Sikutaka tena kujionyesha kuwa kazi hiyo nilikuwa siitaki. Kwa kuwa niliona naweza pewa kila siku 10,000, hivyo ningeweza kurudi Tabora haraka sana. Najua unaumia Jojo, utazoea tu, sababu hata mimi nilikuwa kama wewe. Siku ya kwanza naanza kazi nilikuwa mnyonge. Sikuzoea kuvaa hivi, ila ilibidi nikubali hali halisi, alisema Shona akiwa ananiangalia vizuri, kama vile alikuwa akinikagua. Nilionyesha ile tabasamu feki. Kuna nini? Nilimuuliza. Alinishika nywele zangu akazibana kwa kutumia mpira aliyokuwa ameushika mkononi. Wewe ni mzuri sana Jojo, alisema, kisha aliachia tabasamu lililotoka moyoni mwake kabisa. Hata mimi niliachia tabasamu lililotoka moyoni. Asante, nilimshukuru. Tulikuwa wawili tu, sababu wengine walienda zamu ya jioni, hiyo kurudi hadi asubuhi. Vumilia Jojo, utakuwa sawa tu, alisema tena Shona, kisha alinyanyuka akatoka ndani. Alikuwa na moyo wa peke yake. Kuna wakati nilijiona nipo sawa pindi nilipozungumza na Shona. Nilijilaza kitandani kutokana na ule uchovu, nilijikuta napitiwa na usingizi. Niliamka mishale ya saa 3 usiku. Nilimwona Shona akivaa nguo. Alivalia baibui hadi nilishangaa. Nilihitaji kumuuliza, unaenda wapi? Shona, unaenda wapi tena? Nilimuuliza nikiwa na tabasamu.
Kiufupi alipendeza sana. Naenda kwa bwana wangu, alijibu akiwa anajipodoa. Nilinyanyuka kwanza ili niseme kitu. Bwana wako? Ina maana umeolewa? Hapana, ni boyfriend tu. Vipi, mbona unanishangaa? Umependeza sana. Unaonekana ni mwenye heshima kubwa. Shona, nilisema na nilimfanya acheke. Ndiyo, nina heshima. Kwani naonekana sina heshima? Aliniuliza. Hapana, ninachomaanisha yale mavazi ya kazini yanakufanya uwe tofauti sana na jinsi ulivyo sasa, nilisema. Jojo, maisha haya yatakufundisha vitu vingi sana. Yatumie vizuri uone kile ambacho macho yako ya kawaida hayawezi kuona. Una maana gani Shona? Shona hakunijibu chochote. Alipomaliza kujiandaa aliondoka zake. Nilipata muda wa kuwa peke yangu. Usiku huo niliona ni bora niwasiliane na Masonjo ili anipe mrejesho wa kile alichozungumza na bosi. Nilipiga simu lakini haikupokelewa. Baadaye kidogo ndipo aliponipigia. Gri gri, ulikuwa mlio wa simu yangu. Ilikuwa tayari nimepitiwa na usingizi. Niliamka na kuipokea. Hello Masonjo, nilisema kwa sauti ya uchovu. Mambo Jojo, alisema Masonjo. Mambo mabaya Masonjo. Vipi, umeshaongea na bosi anipe nauli? Nimeongea naye ila akasema hawezi kupoteza pesa yake kwa mtu ambaye hajafanya kazi yoyote, alinijibu Masonjo. Moyo uliniuma sana. Sasa Masonjo, huwezi kuazima sehemu, nikifika nitakurudishia tafadhali. Jojo, nisikuogopee. Hapa sina kumwazima pesa. Ninachoweza kukushauri ni kwamba fanya kazi ili uweze kupata hiyo pesa. Yaani Masonjo, katika vitu nimebugi katika maisha yangu ni kuja huku Dar. Naona kama nipo kwenye chumba chenye giza na joto kali. Najiona mwenyewe tu sina mtu wa kunisaidia, nilisema. Chozi lilianza kunilenga. Masonjo aligundua kuwa nakaribia kulia kutokana na jinsi sauti yangu ilivyokuwa ikitoka. Jojo, huna sababu ya kulia. Pambana huko Dar. Pengine baadaye unaweza kubadilisha maisha. Kauli baada ya kuona mambo yanakunyokea. Cha msingi sasa, kaza buti, alisema Masonjo kwa maneno rahisi sana. Niliona siwezi kupata msaada niliokuwa nautaka kutoka kwake. Nilimuaga